Mambo vipi, mambo ni aje? Wananiita JasenJ au wengine wanapenda kuniita Jimmy Jimmy. And time hii una check Star Extension Media Pro, nikiwa zangu maeneo ya 255 Dar es Salaam Tanzania. Right now niko zangu maeneo ya Assassination Records, maeneo ya Kigamboni, nikiwa na mwanangu mkali wanamuita Manesh Pay Cash as a producer, as a musician. Kwa hiyo kikubwa zaidi leo tutaenda kupiga story chache zaidi zinazozungumzia muziki wa Bongo Flava, ambao tukiangalia muziki wetu wa Bongo Flava right now ukiwa unajaribu kufanya vizuri zaidi kwa upande wa rap, kwa upande wa R&B na wanamuziki wetu wakiwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nitapiga story mbili tatu na Manesh Pay Cash, naye ataenda kutuambia kwa upande wake producer na kipi cha kusema. Kwa hiyo kikubwa zaidi, stay with us, don't go nowhere. Na cha kufanya wewe subscribe hapa channel yetu kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya kengele ambayo ina notification ambayo kila video itakuwa inapanda katika channel yetu, basi itakuwa ipiti na wewe. Stay with us, don't go nowhere. Manesh, yeah, Manesh, leo tutakuwa tuna story na wewe katika channel yetu ya Star Extension Media Pro. Cha kwanza, kama wewe producer na wewe ni kama msanii, basi cha kwanza ungetupigia mmoja of the freestyle, ungetupigia hata freestyle kidogo tuweze kusikia jinsi gani ulivyokuwa moto.
Na nature ya hip hop booth kama ghetto, niachie kazi kesho ni kabizi beto, kicheche akatizi mniga na tizi na deto, vijita wakimbizi mkimbizi niko central, na dosari na vina kama hisia na tendo, kisela inipi hela salam na uza meno, wapi stani mgumba matasa unataka belo, mbovu bado chafu mtana na mwita kelo, nashuhudia njaa kila ikinikuta leo, skimbi nasimama kama ukimwi na cheo, kufa kuanguka hiyo kopi ya sim kimeo ha? Kwa majina naitwa Hamza Zidadi na professional ya IT Information Technology, kudili na software designing na application kama FL, adding application. Ni artist pia ni producer wa Bongo Flava, good music. This is all about good music. Yeah. Afro pop, hip hop, R&B, trap. Na nikija kuzungumzia swala la bongo kwenye swala la mziki kwa sasa naona speed iko juu kwa kuangalia ngoma gani zina hit kwa saizi, kipi kizuri, kwa sababu wote wanaofanya saizi vitu vizuri wanaonekana. Kwa upande wa trap, Bongo Flava tunawajua kina Diamond, kuna trap wanafanya kina Biz. Na katika part la good music nimebahatika kufanya kazi na Biz Gang kama Chin Biz akiwa amefanya ngoma kali na jamaa mmoja hivi chini ya kapeti, nayo ni story fulani hivi kali itakuja hivi punde. Na kuna swala zima la trap beat, kuna ngoma hivi inaitwa Mona Lisa ambayo nimegusa gusa mixing pale kati iliyofanyikia Assassination Record. Na kama Assassination imewaletea album inayokwenda kwa jina la Black Boss, album ambayo ina combine ngoma 10 ambayo imefanywa na producer zaidi ya watatu au wanne hivi kimawazo. Album inapatikana kwenye web inaitwa Audiomack, free kusikiliza. Yeah.
Tukiongelea swala la wewe as a producer unaionaje game ya Bongo Flava right now? Kwa sababu tumeongea mambo mengi sana na tunataka tuliongelea hapa swala la muziki wetu, kwa sababu muziki wetu unaonekana umekuwa sana, na kama saizi tunaona kwamba one of the biggest artists wanafanya vizuri katika upande wa producer. Tukiongelea labda S2Kizzy, tukiongelea Diamondplatinumz, S2Kizzy kama as a producer amekuwa amechaguliwa katika tuzo, Diamondplatinumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, hao wote wako kwenye tuzo, lakini hatuoni female artist wakiwepo katika tuzo. Wewe as a producer unaweza kusemaje? Kwa sababu muziki wetu unakuwa, lakini tunaona katika tuzo hizi wametoka only two female artist ambao ni Nandy na Vanessa. Wewe as a producer una kipi cha kusema?
In case of producer S2Kizzy anajua, ndo maana anafanya matinga makali yana bang kwenye maredio nini, na huwezi kupata kitu kizuri bila kufight. Nazungumzia kwamba amefight kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, ndo maana ameweza kusikika kama S2Kizzy kwa kuwa anafanya mziki ambao saizi unatangaza bongo kama ni new generation kufanya good music.
Kwa sasa inaonyesha mziki umekua kwa kiasi kikubwa sana, umekua, lakini tunavyoona kama mziki umekua, tumeona kwa upande mwingine tena limekuja tena ili soko linaloitwa soko la mziki wa album. As you say kwamba we mwenyewe umeweza kufanya album ambayo imefanya chini ya Assassination, na tukitolea mfano mkubwa tena kuna one of the biggest DJs ambaye ni vice president kutoka WCB ameweza kurelease album yake hapa juzi kati, na hisi leo unalijua. Kwa hiyo wewe unalionaje soko la mziki wa album? Yaani tukiongelea soko la album, wewe unaliweza kulizungumzia vipi wewe as a producer?
Kuna swala zima la album, kusema kupushi saizi ni kazi sana. Album bado haingizi hela kwa sababu kuna swala la kudownload ngoma moja, una download, hatujaweka limit ya kusema percent hii ngoma haiwezi kudownloadiwa mpaka iingize hela.
Much respect sana kwa sababu hapo umejaribu kutaka kuliongelea hilo, lakini ukiongelea swala la kusema kwamba bado hatuja link up na swala la album na bado halilipi, unahisi what's the different kwa sisi tuna ushawishi gani ambao wewe as a producer unaweza kuambia wananchi saizi kwamba unaweza kuadvise kwamba they have to support, kwamba wao wana support swala la album, kwa sababu wenzetu Marekani, Ulaya au hapo in European countries swala la album linauza sana. Wewe una kitu gani cha kuweza kuwashauri saizi wananchi waache ku support the issue ya kusema kwamba nitumie nyimbo WhatsApp, nitumie nyimbo, hawawezi ile kudownload na wakakupa wewe kama msanii some percent?
Kama ulivyosema, watu siku hizi ndio hivyo, wavivu nini, unakuta mtu nitumie hiyo track, nitumie hiyo track, so hatuwezi ku make some cheddar, itakuwa ni shida tu kila siku mtaa. Kwa hiyo swala la album bado ni ngumu kutengeneza pesa kwa Bongo. Tukiangalia mbele, wenzetu soko lao wanashindanisha kwa album kali. Sikia mtu fulani katoa album fulani, huyu katoa album fulani, afu bado zinapewa top chart za album kali. Je, album gani na gani iko top kwa ajili ya watu gani wanasikiliza na ni ngoma ipi ambayo inafanya mtu akasikiliza ile album.
Respect sana kupiga story na wewe Bwana Manesh, as a producer unafanya vizuri sana and I know kwamba time is coming, tunajua tunaweza tukategemea vitu vikubwa sana kutoka kwako right now. Unatupromise kitu gani saizi kutoka kwako as a producer, kwa sababu saizi umetoa album yako and is doing good, inafanya vizuri, na tutegemee kitu gani next? Tutegemee labda video kwa sababu the album is out, tutegemee labda video za album zinaweza zikatoka, tutegemee kitu gani kutoka kwako? Just tell us.
Kila kitu kiko good kwa sababu nipo chini ya management, watu bado wanafanya mipango, masuala ya video bado yanaendelea kufanyiwa mafekeche. Tutakuwa na mtu mzima Yoeli, kama atakuwa Mungu atajalia, tutaweza kufanya kideo kimoja kikali soon, ila hiyo video nahisi inaweza ikawa nje ya album.
Na kucheck line now kupitia Star Extension Media Pro all the way from Norway 255, ukiwa represented by your boy JasenJ. Wakiwa wanahitaji kukulonga na wewe au kubonga na wewe, how do they get you? Wanakupataje right now ili waweze kukupata wewe as a producer, wanaweza kufanya kazi na wewe?
In case of that, go straight Facebook Hamza Zidadi Pay Cash or Twitter Manesh Pay Cash. And kama unataka kusubscribe YouTube pale unaikuta Manesh Pay Cash, ukicomment kuna some track ziko combine kwenye album, kama unaweza ku comment pale nikakuona ukasubscribe, basi itakuwa yeah. Na kwa swala la kubonga through the phone 0756 841 847, hiyo ni Voda, na through Tigo 0676 841 847.
Oh, much love sana. Leo tulikuwa tunapiga story na one of the biggest producer anayefanya vizuri sana, anaitwa Manesh Pay Cash kutoka Assassination Records. And right now it's your boy JasenJ, nilikuwa nikitisha maeneo haya ya Kigamboni nikiwa nafanya poa sana zaidi. Na wewe kama unafanya poa zaidi, cha kufanya fanya poa zaidi kwa kubonyeza neno la subscribe hapo chini, afu unabonyeza kengele ya notification Hiyo kengele ilikuwa hapo juu ili kila video itakuwa inapanda katika channel yako bora zaidi ya Star Extension Media Pro inakuwa ipiti mbali na wewe. You already know, right? Subscribe hapo chini. We see you next time. We out here.
Peace.
Yeah.